By the end of January, the Kenya National Commission on Human Rights has a record of 85 abductions or arbitrary arrests that were conducted in this country. Many of them have been found. Many were released. Others are found dead, and others are still missing. I'm just going to read a list of those who are still missing on record. Kalani Mwema, last seen on the 16th of December in Mlolongo, Machakos, still missing. Also in Mlolongo, Steve Kavingo Mbisi, found last seen on the 17th of December, still missing. We have cases of people who are still, it's unclear what happened to them. Maurice Wafula, last seen on the 26th of July last year in Kitengela, unclear. In Nairobi on the 2nd of July, Francis Otieno went missing, is still unclear. It's unclear from Nairobi on the 27th of June 2024, Wamboi Kenywa was abducted. Their fate unclear. In Ongata Rongai, Titias Mutamba, last seen on the 29th of June last year. It's unclear, according to Kenya National Commission on Human Rights, on their whereabouts. And in the case of Sharon Nyambura Anderson, again also seen 2nd of July last year, unclear. From Ongata Rongai, Steve Samuel Ngure Njau, last seen 23rd of June last year, unclear. Nairobi, Imara Daima, Michael Mulandi, last seen 7th of August last year, again unclear. In Nairobi Kasarani, King Omoliti, 26th of June last year, unclear. From Nairobi CBD, Kelvin Kori Gadhura, last seen on the 27th of June, unclear. It's unclear what happened to Joseph Cairo Mwangi, last seen on the 18th of June in Nairobi Mwiki. It's unclear what happened to Ian Ochieng Juma, last seen on the 28th of June last year in Nairobi CBD. Also unclear what happened to Eric Mwenda, last seen on the 2nd of July, unclear. In the case of Emmanuel Mukuria Jr., whose mother is here with us in the studio, last seen on the 25th of June last year, unclear. And these are just people.
That's an endless list, huh?
When we say unclear, please bear in mind that people such as Susan Wangare do not know it as unclear.
Mm-hmm.
It's a big issue because they have not seen their loved one. They have absolutely no idea where they are, what happened to them, where they went. Lest we forget, these are not just names. These are people with a story. These are people with families. These are people with loved ones. And those loved ones are agonizing as much as the people who are abducted are agonizing wherever they are. Susan Wangare, thank you very much for joining us.
Asante.
Karibu sana. So you say the last time that you saw your son, Emmanuel Mukuria Kamau, was on the 25th of June.
In the morning, he works as a conductor
Alikuwa anafanya kazi gani? As a conductor in Nairobi.
in Nairobi, Kasarani Way, Kasarani Road.
Mm-hmm. Okay.
Yes.
He's 25 years old now.
Now he is 25 years because the birthday was Valentine.
When is his birthday?
Just the other day.
He was born on Valentine 2000.
Mm.
Yes, he is my firstborn.
When you say you saw him last on that day, where did you see him last?
We were with him at our home there at Kasarani, staging called Kwa Mafuta, near Santon.
Where? Mm.
Right. I'm assuming you are parting ways for the day. Kila mtu anaenda kazi yake, si ndio?
Yes.
Aya. After that, when did you start getting worried that labda mbona Emmanuel hajakuja nyumbani?
I started worrying on the 26th at 4, when his friend told me, called me. His friend is called Cliff. He called me, he told me, "Mom, we are not seeing Junior." I asked them, "Have you gone to the Kasarani police station or to the police station?" Because they are usually, the police arrest them because they are conductors. If he has a mistake, he's taken to the police station. They told me They had gone to Kasarani to search for him. Then they came here at town, at the Central Police. Then they went at Kamkunji, and they did not see him.
Kutoka Kasarani wakakuja Central, wakaenda Kamukunji, hawajampata.
Yes.
And now these are people who work with him on a
Yes.
Yeah.
daily basis. Wanasema wacha tuende tukaangalie, tunajua
They are his friends.
Mm.
tukishikwa, tunaendanga hapa ama hapa.
Mm-hmm.
Wanajua vile wanaendanga.
Mm.
Na polisi wenyewe wanajuana, wanasema leo hatujashika Emmanuel.
Wakasuguka hizo, hata walirudi Kasarani mara mbili hiyo tarehe 26. Sasa wakaamua waniambie. Unajua ni marafiki wanakuja mpaka home. Cliff akaniambia, "Mam, hatuoni Junior. Na ni vigumu Junior aende. Hawezi enda na nguo siku mbili.
Mm.
Lazima change.
Mm.
Lazima achange."
Yeah.
Sasa hiyo siku jioni nikaambia Cliff, kuja hapa kwangu. Tupagane kesho. Kumbe already wamepangana hata na watu wa barabara. Sasa tukaingia mpaka kwa mahospitali. Mimi nilienda kule, nilienda Industrial. Nikaambiwa hapa hakuna watu wa maandamano. Nikatoka hapo nikaenda Makadara. Saa hiyo kulikuwa na yule magistrate alikuwa amepigwa risasi. Nikaambiwa hii nini hapa hatujafungua. Nikaenda home. Wale wakaenda wakarudi Kamukunji, wakaenda mpaka City Mortuary. Siku hii ingine ilikuwa tarehe 28, wakati niliona sasa iko serious. Nilienda hapo kwa polisi, hapo kwa station. Nikaripoti na nikapata OB. Kulikuwa Saturday. Sasa tumegawana, watu wa barabara wanampenda juu ni marafiki zake na wanafanya pamoja. Kila mtu akajigawa akaenda kule wanaweza fikiria. Mimi na msichana wangu yule amemfuata Jerry. Jerry nikamtuma Kenyatta. Najua kulikuwa na watu wagonjwa. Akaenda Kenyatta. Mimi nikaenda Kiambu, Nyayo Ward. Na nikaenda hiyo polisi, lakini sikuenda jela. Nilienda hiyo polisi tu ya Kiambu. Tukamtafuta, hata tulimtafuta muda mrefu. Mimi hata ni tukashoka, tulimtafuta tukashoka. Moshale, tukisikia kuna watu wamepelekwa moshale tunakimbia. Lasi si nilikuwa hapo Kitengela. Na ni unajua tulitulia sasa wakati tuliona kumtafuta kwetu hakuna faida. Lakini nilienda hiyo mwezi wa 8 ikianza. Nilienda kwa Human Rights. Onyango, anaitwa Onyango wa gazeti hapa Nation, tena alikuja kwangu. Ben Kirui amekuja, tumeenda huko Industrial. Juu wakati tumekaa hiyo mwezi wakati iliisha hiyo ya 6. Hii ingine kabla tarehe 22 kulikuwa Monday na watu wa magari walikuwa wamepanga maandamano juu ya mafuta ikuongezwa. Mimi singeenda mahali. Lakini hiyo siku kijana alitoka Industrial akaletwa na vijana wa barabara kwangu. Akaniambia, akaambiwa huyu ndiye Mama Emmanuel, Mama Junior. Juu huko jela alimjua Junior. Hiyo block L8 ya Industrial. Akaniambia, mimi Mama Junior ninakuhakikishia Junior ako Industrial, juu mimi nimetoka Industrial. Block inaitwa L8. Nikamuuliza ukweli ako huko, akaniambia hiyo hivyo, wakiwa na ameletwa na Eric na kijana anaitwa Mwaro. Siku hii ingine tena tukaenda tukiwa watu watano hiyo Industrial, mpaka na picha yake ninatembeaga nayo. Tukamtafuta, tukatafutiwa na kopro akatuambia kaeni hapo kwa ofisi. Akatuma askari, tukatafutiwa, tukatafutiwa, hakupatikana.
Kuna mtu mwingine hata huyo kopro ama askari yoyote ambaye alisema ni kweli hii picha vile naona huyu kijana nimemwona hapa? Kuna mtu yoyote alisema alikaa kama ameona Junior kwa hapo industry area?
Hakuniambia amemuona. Yani wakati niliwatuma waende, walichukua picha. Hata niko na ingine kama tu hiyo.
Wakaenda huko. Unajua hujui unatafutiwa wapi. Lakini hiyo L8 nilihakikishiwa ni ya watu wa maandamano peke yake. Juu yule kijana alikuwa amenihakikishia. Watu wa maandamano tuliwekwa huko tukiwa wengi sana. Na akaniambia kuna wale wamekuwa wakitolewa huko wanapelekwa kwingine kule hawajui. Lakini wakati yeye aliruhusiwa tarehe 22 saa 9 ndio waliitwa na wanaitagwa na namba. Wakaitwa kutoka namba 1 mpaka namba 107, walikuwa wengi. Wakaambiwa wapange laini. Kupanga laini wakareleasiwa. Sasa kijana nilimuuliza, juu uliruhusiwa, kuna kitu unaweza nionyesha umereleasiwa? Kaniambia hakuna. Nikuambiwa tu aliambiwa watatoke. Nikamwambia huko umeacha wengine. Akaniambia ndio. Tulikuwa wote tulikuwa kutoka namba 1 mpaka 25. Kwa hivyo ni tumeacha watu 98 huko.
Na Junior pia alikuwa ameenda kwa maandamano.
Na Junior alienda kwa maandamano lakini akarudi pale Power Star wanategeanga. Alirudi, unajua wanakaanga pale kama huna gari throughout. Wanakaa pale Power Star, pale Kasarani Power Star.
Ukingoja.
Wakigoja, wanapewa squad. Sasa walirudi wakati waliona watu wameingia parliament. Wao walichukua magari zao wakarudi Kasarani. Lakini hiyo jioni saa 12 hivi kijana huyu anaitwa Kilifu akapewa squad ya kuenda wapi? Ya kuenda town. Akachukua hiyo gari. Junior kuona wakiwa na kijana mwingine rafiki yake anaitwa Mungai, wakaingia gari wakakuja town. Kwa hivyo Junior hakuwa kwa squad wakati huo, lakini huyu rafiki yake Cliff ndiye alimepewa gari. Wakakuja Imenti House wakajaza gari. Unajua watu walikuwa wanagoja gari. Wakaingia, watu wakaingia wakajaa. Junior, Emmanuel na Mungai wakaambia Cliff, wewe peleka watu, wacha sisi tutulie, ukikuja laudi ingine tutaenda. Wakabaki pale. Kijana Junior akaona kijana mwingine walisoma na yeye huko Mung'ari ya secondary. Mkamkale. Akamwambia, akaambia huyu, yule ni murio wangu, twende tukamsalimie. Kwa zile pale Odioni kuna gari zingine ziko hapo. Wakaenda kumsalimia. Wakakaa, wakaongea na yeye, wakaongea na yeye. Mugai akaboeka. Yeye akaenda zake. Akabakisha Junior na huyu kamkale, ni mkale, hata sijui jina yake, lakini ni wa Dandora.
Junior na best yake.
Akawaacha nao hapo. Sasa huyo mkale juzi alishareleasiwa yeye. Juu hata yeye alishikwa. Amekuja kwa stage. Akauliza kijana mwingine Mkisii anaitwa Darren, hapo tu kwa stage yao. Kijana, unajua kijana anaitwa Emmanuel anaitwa Junior. Akamwambia Junior ni wa hii barabara, lakini kutoka apotee tarehe 25 hatujawahi mpata. Huyu kijana aliambia huyu Darren, enda uambie mama yake aingie Industrial na asiingie na jina ya kitambulisho, aingie na jina Kevin. Lakini hiyo jina ingine asiniulize, sijui ni gani. Tulibadilisha majina. Mimi tena nimesunguka saa hii. Hata wakati mumetangaza, mi huangalia magazeti sana. Kama wakinini wakisoma. Nikaangalia nikaona wanasema Mama Lucy kumejaa watu moshari. Kumejaa watu huku Sete moshari. Kumejaa watu Mbagathi. Nikaambia mjukuu wangu, unajua wewe ndiye uko na roho ya juu, twende. Sitakagi mtu analia, twende. Tukaanza safari tukaenda Mama Lucy. Tukashabua kwa hiyo kitabu yote, hakuna jina Emmanuel Mukuria. Na huyo moshari attendant aliniambia mtu akiletwa hapa hata kama hajulikani, tunachukuaga fingerprints. Kwa hivyo kama alikuwa amechukua kitambulisho, tafuta jina yake hapa.
Jina yake.
Ule kijana alikuwa anasema umtafute Industrial Area na jina Kevin, na jina Kevin.
Amesema nirudi na jina Kevin Industrial.
Okay. Umerudi Industrial Area
Nimerudi sijui mara ngapi.
na ukatafuta na hiyo jina Kevin bado?
Unajua sasa ile ingine sijui.
Ya pili,
Ninasema Kevin Elias Junior. Na picha niko nayo.
lakini bado.
Nimeenda mpaka Kitengela polisi juzi. Na nikaenda stesheni na nikaenda Jela. Nimeenda Kiambu na kuna polisi mwingine wa Kiambu hapo hiyo station. Amenitafutia, amekosa. Sasa ninashindwa ni yako wapi?
It's the 26th day of February. This young man called Emmanuel Mukuria Kamau was last seen on the 25th of June last year. That's 8 months.
8.
And for 8 months, as you've just heard, the mom has been everywhere. He's been to police stations, he's been to mortuaries, she's been to hospitals, she has been to the remand prison at industrial area. She's getting conflicting information from friends who say, we last saw him, I left him at industrial area. Someone else says he was there, but he's under a different name because when we went there, we changed our names. So this just, the bottom line is that Susan Wangare is sitting in the studio right now, and she does not know where Emmanuel Mukuria Kamau, alias Junior, is. And this is one story. Like we've read from the Commission on Human Rights lists, there are many others who, in fact, even the Commission itself says their fate is unknown because we don't know. We have absolutely no record of knowing what exactly this person is. Let's take a break. We come back and we'll also try and hear from others who are still looking for their loved ones. Fixing the nation, one conversation at a time, lest we forget.
Hashtag, of course, is FixingTheNationNTV. We continue with our conversation about, lest we forget, the abductions that have gone on over the last year. But since the beginning of time, actually, the beginning of the country or the nation, I think abductions have been commonplace, but there was a sense that they were reserved, and I'm using that word very lightly, for the worst of the worst in society.
Right.
And then over the last few years, and maybe even sometime during Moi's era, they've become very commonplace. And it's just, you're a person exercising your right to assembly and your freedom of expression, and you go missing, as was the case for Emmanuel Jr., whose mom is in studio with us, Susan Wangare. And of course, we also want to speak to a few more family members of men who went missing during Maandamano, either directly on the day or shortly after.
And we know that some of them are going to be calling. All right, we have one of them on air now. Monica Mwende, if you can hear us, thank you so much for being with us on Fixing the Nation. Talk to us a little bit about your own experience. Being with us on Fixing the Nation. Talk to us a little bit about your
We'll sort that out. I think we have an issue with the feedback as Wangechi and director are sorting that out. So Monica is a sister to Kalani Mwema. Kalani Mwema was last seen on the 16th of December in last year from Mlolongo in Machakos. So Kalani is one of the four missing Mlolongo people. And we know that two were found dead in mortuary. And that was Martin Mwau and Justus Mutumwa found dead. But now Monica is on the line. Monica, thank you for joining us and for speaking to us. How far have you gone in trying to locate your brother Kalani?
Okay, thank you. Thank you so much for welcoming me on TV, NTV station. So my name is Monica. Now, are you allowed to speak in Kiswahili?
Tuendelee.
Yes. Tuendelee.
Kiswahili pia ni sawa.
Okay, thank you. Now, imekuwa kwa muda sana kutafuta our brother Kalani, but tumefikia mahali ya kwamba hatujaipata any information na hakuna any program inaendelea kumuhusu. So tumekuwa na wakati mgumu na kumtafuta na tujaijua tutafanya aje ili tuweze kupata our brother back. Yes.
Mmeenda wapi na wapi, Monica, kujaribu kumtafuta? Unajua tunajua history ni kwamba kama vile Susan Wangare ametuambia akienda kutafuta junior wake ameenda kwa polisi, police stations kadhaa, ameenda kwa hospitali. Nyinyi mmeenda wapi na wapi?
Yeah, wakati tulisikia brother yetu alipotea, kitu ya kwanza tulienda kuripoti Mlolongo Police Station. That was date 7, alipotea date 17.
Wakati tulienda Mlolongo Police Station, tuliandikisha about missing person and then tukapewa OB number. From there tukakuwa tukimtafuta, tukaenda Utawala, tukaenda Mapoko, tumeenda Ruiru, tumeenda Ruaka, hatujaipata any information. From there tukapigiwa simu na watu wa DCI headquarters, tuende pia huko tuandikishe statement, then watusaidie kwamba kama wanaweza mpata huyo bro. So tumekuwa tukienda huko tunarudi, tukifika huko tunaambiwa tungoje. Juzi nikampigia huyo DCI wa headquarter nione kama ako na any information kumhusu, akaniambia niende, ati hawezi share kwa simu, ikabidi tuende. Kufika kule akani disappoint. Tukaambiwa ati mwenye anafaa kutuambia story ya wa brother hayuko karibu. Tukareferiwa kwa another person anaitwa Mr. Macharia. Kufika kwa Mr. Macharia tukaambiwa pia yeye hayuko. Yeah, ikabidi turudi. Na all along yes.
Monica, oh, pole, nilikuwa nataka kuuliza, were there any witnesses when Kalani alichukuliwa? Kuna watu waliona? Because najua he was with four other men, si ndio? With three others.
Yes.
Yes, kuna watu waliona wakichukuliwa?
Yeah, walionekana wakichukuliwa huko Mlolongo na neighbors. Even walipeana information vile hao watu walichukuliwa.
Walikuwa, were you able to give that information to the police, waka either kama ni gari iliwabeba, number plate nini nini, ama the people wenye waliwachukua wanakaaje?
Yes.
Were you able to give that information?
Yeah, walipeana information vile hao wasee vile walichukuliwa.
Aya, sorry, endelea, ulikuwa nilikucut off, pole.
Yeah, wakati tulifika DCI hatukupata mtu mwenye anaweza tusaidia. So tukabaki tu stranded, ikabidi turudi nyumbani kwa sababu sasa hatujui tuanze wapi tumalizie wapi. Si tulichanganyikiwa actually.
Now DCI, wanawambia nini? Are they investigating? Wamefika wapi? Ama wanawambia tu hawezi wasaidia? What exactly do they say?
So the last time niliwapigia simu, mi waliniambia hawawezi niambia kwa simu. What I will do, niende mpaka kule ndio waweze kunipatia information. Ndio the time tulifika kule hatukuweza kusaidika. Juu tulipata, yeah, walitu disappoint because hatukusaidika, ilibidi turudi nyumbani.
Ulisema alikudisappoint?
So walikuambia uende and then you went there and they didn't help you. They sent you back home.
Yeah. Hawakunisaidia kabisa kabisa.
Aya. Ukifuatilia tena, do they tell you kuna updates zozote ama wanakwambia tu rudi nyumbani? Like, do they give you any information ama inakwambia tu siwezi kusaidia sahi ama siwezi kukusaidia kabisa? Wanasema nini exactly?
No, okay. Mimi hakuna kitu wananiambia, hawaniambii anything.
Nothing.
Mi ile kitu ilinipatia hopes ya kwamba wakati waliniita kule nilifikiria kuna maybe kuna vile wamefanya investigation wakajua yuko ama hayuko. Hiyo ndio kitu nilikuwa naendea kule. Kufika kule mwenye nilikuwa naenda kumeet akaniambia anaenda sijui anaenda koti, akanirefer kwa another person. So kufika pale huyo mwenye alinituma kwake pia hakukua. So tulibaki stranded. And then tukarudi nyumbani.
So what happens now, Monica? Umejaribu kupata usaidizi, they send you back. What will you do now? How do you think you can continue to pursue justice for your brother?
Mahali imefikia sasa, if kama naweza pata chance niende nimwone Mr. President, at least niongee na yeye vile ule mtoto wa sijui anaitwa nani aliabductiwa, alafu akapigia Mr. President na mtoto wake akakuwa released. So mi ningepata chance kidogo tu niende nimuone Mr. President, at least nimwelezee ile kitu napitia saa hii, nione kama pia yeye anaweza nisaidia, nione naweza pata brother yangu akiwa hai ama akiwa amekufa. Mi chochote kitakuja tu nitakubali. Yes.
Monica, before we let you go, tell us a bit about Kalani. Kalani Mwema, Alikuwa Mlolongo. Alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa marafiki na Martin Mwau na Justus Mutumwa. Unajua alikuwa anafanya kazi gani?
Steven Mbisi.
Alikuwa anafanya nini?
Yeah, brother yangu alikuwa anauza bags Mlolongo, ako na kibanda pale. Mi actually mi ndo nilimfungulia. Amekuwa akisupply hizo bags mpya na mtumba. Ako na kibanda pale.
All right.
Yeah.
Na wengine walikuwa marafiki, walikuwa wanajuana, Martin na Justus.
Yeah, they were friends. They were two friends. So siwezi jua hiyo friendship yao ilikuwaje to the extent wanaweza kuja kuchukuliwa.
Wote watatu pamoja.
Wote watatu. Walikuwa wanne, si watatu.
Yeah, pia kuna Steve Mbisi Kavingo.
Steven Mbisi, yes.
Asante sana for speaking to us, Monica. And just like you said, the message that you're sending here is if Justin Muturi could speak to the president and occasion the release of his son, Monica Mwende would also like to speak to the president if that could help
Right.
Mm.
occasion the release of her brother, Kalani Mwema, and others who are incarcerated.
Yeah.
This is the end of the tether that she has come to. I mean, she's trying everything. You've followed all the procedure. You've gone to the police, you've reported.
Mm.
You've gone to the DCI, you've written recorded statements. You have taken yourself to the facilities, to hospitals, to morgues, everywhere, and you still have got no answer at all.
Mm.
Then you hear somebody saying that this is how I got my answer.
One phone call.
You say, I'd also would like to get my answer this way.
And I think it's the same thing for Susan and so many others is, does it have to come to that?
Right.
Does it have to come? Isn't there just a system that can be set up that can allow for speedy investigation?
Right.
Yeah.
I think now the question then goes to Susan. Umesikia vile Monica amesema yeye angeweza angeongelesha president, maybe apate brother yake. For you, what's left to do?
Hata mimi ni hivyo tu. Ninaweza ambia Rais William Samoei Ruto. Mimi nilimchagua. Kila mtu anajua nilimchagua. Juu hata kuomba tulikuwa tunamuombea. Hao vijana hata kama walifanya makosa, wale hawajaachiliwa, aamurishe waachiliwe. Juu mimi nilihakikishiwa hivyo, unaona nimehakikishiwa nina shida nikienda Australia. Tarehe 22 mwezi wa 7 nilihakikishiwa Emmanuel Mkuria ako huko. Kijana akakuja akaniambia majina ndio tofauti ninaenda nayo. Anaitwa Kevin, yule sijui ni Kevin nani. Walisimamiwa wabadilishe majina na wale waliwapeleka. Na ni polisi waliwapeleka juu ni tear gas ilirushwa pale Imenti. Sasa wakati ilirushwa wakiwa kwa stage walikuwa wanajasa. Unajua hiyo siku ilikuwa imekauka sana. Kwa hivyo wakijasa wanapata kile wanapata. Hapo ndio walishikwa na mwenzake. Yule sijui anaitwa nani, lakini nitatafutilia. Juu hata simu yake haakishi. Unajua aliogopa sana. Nikipata hata nijue kwao juu kwa baba Emmanuel ni huko Dandora. Nikijua kwao nitaenda mpaka kwao kwa huyo kijana Mkale. Juu yeye ndiye alikuja na hiyo information ya kwamba alilala siku 2 Industrial Block L8. Wakatengwa wakiwa kikundi, wakatolewa huko. Tena information nyingine ikakuja tarehe 22 Julai, ni hiyo tu L8, nikaambiwa huyo kijana akaniambia ameacha Junior huko. Kwa hivyo ninajua either ako kwa polisi, kama hajakufa ako huko tu kwa polisi, na kama amekufa pengine wamempeleka mochari. Nijue tu ni wapi ni muzike.
Susan, kuna kesi kadhaa ambazo zimepelekwa kotini, watu wakisema mtu wetu ametoweka, hajapatikana, na tunataka polisi watuambie huyu mtu yuko wapi. Umepeleka kesi yoyote wewe?
Mi sijapeleka.
Kwa nini? Utapeleka kesi?
Sasa unajua sijui nitastaki nani. Hata nikienda ninajua ndio tear gas ilirushwa wakabebwa. Na niko na watu wawili sasa wamenihakikishia hiyo block L8 ndio walipelekwa. Sasa mwenye kumshika unajua sijui ni nani. Ati nitaenda kustaki.
Umetembelewa na watu wowote kutoka kwa serikali kwako nyumbani, polisi, DCC, Deputy County Commissioner?
Hakuna mtu amenitembelea, wale tu amenitembelea ni wa gazeti Nation, nikatembelewa na Ben Kirui wa Citizen, nikatembelewa na wa TV47. Hata mwingine naye alikuwa ametoka, Msungu alikuwa ametoka Germany. Wakigather tu hiyo information mpaka tukaenda pale kwa polisi niliandikisha.
Kuna Kenya National Commission on Human Rights. Hao umewaongelesha?
Nimewaongelesha na wao, tulienda na wao huko. Nilienda ile ofisi ya Kamau huyu kipofu. Akanipea watu, nikaitwa siku ingine nikapewa watu, tukakutana nao kule. Bado komanda akatuweka hapo, akatuma mapolisi huko wakatutafutie. Hakupatikana.
Ndio maana sasa Kenya National Commission on Human Rights, in their latest report, they indicate unclear. Because KNCHR officers under Commander Musheke, like you're saying, have gone with you. They've gone to the police. They've gone to all these places. They know they have record and they have somebody who's saying, I have not seen my son, and this is where my son was last seen. But they do not know, just like others, where the son is. The case that I was telling you about the police is because those who have gone to court have said the police have a responsibility in this country to solve crime, to find missing people.
Protect citizens.
Whether it is them who have arrested Emmanuel or not, they should be able to say, this is the status of Emmanuel's case. We have received this information, it has been reported to us, and this is what we are doing about it. They ought to give you that answer. And that is for all these cases, even for the ones that died. It is the job of the police. It's the job of the government to say, these are the circumstances that led to the disappearance of this person and the retrieval of the body or the rescue of the person. They are doing that about this gentleman who disappeared in Westlands and whose body was found in Makueni. They should be doing the same for the case of Emmanuel Mukuria Kamau, so they can give answers to Susan Wangare, the mother. But Susan, thank you very much for joining us today, for speaking to us, for raising this issue. And the reason why we invited you is so that the country does not forget that you today, as you live here, you have absolutely no idea where your son went. And that is sad.
Yeah.
Nimeshukuru.
Asante sana, thank you.
Asante. Thank you.
Yeah, this is where we say we have to push for the wheels of justice and just find that crack, that gap, which is exposing all of this, because it can't be in vain.
Yeah.
It cannot be in vain.
I agree.